Switch.
Tumeona kuna baadhi ya wasanii kwa nchi kama Marekani ambapo kuna heshima wanaipata wakiwa hai na hata wakiwa hawapo hai. Kuna mtu kama Usher Raymond, I think kuna mtaa anao katika eneo ambalo anatoka. I think kuna mtu kama Rihanna, kuna mtu kama Wu-Tang Clan, I think walipewa mtaa na vitu vya namna hiyo, na watu wengine wengi ambao wamewahi kupewa heshima kulingana na mchango wao ambao wameufanya.
Kweli.
Kitu kama hichi cha wasanii hapa nyumbani kwa mchango ambao wameufanya kupata heshima kama hizo za mitaa, majina ya barabara na vitu vya namna hiyo, kwako unaizungumziaje?
Mimi nisiwe mnafiki, naongea ukweli. Nakumbuka wakati mwaka 2018 kama sikosea, wakati nafanya birthday yangu kule Tandale, pale kulikuwa kuna viongozi pale na nika request bana.
Mm.
Tena sidhani kama nilizungumza, nadhani si ni request au wao walisema pale kama nimepewa mtaa. Mimi nilitakiwa niende nikachague tu mtaa upi na uandike jina langu. Uzembe wangu mwenyewe sijaenda. Lakini na nafasi hiyo nimeambiwa niende nikachague mtoto nataka Tandale ambao wekwe jina langu.
Tandale. Mm.
Na nafasi hiyo kwa ina maana mimi nafikiri sio, inaweza hata na watu wengine pia walishapata nafasi.
Mm.
Ila mimi sijashughulikia bado, lakini nimepata hiyo nafasi. Lakini pia kuna roundabouts ukiziona, kuna baadhi, kuna roundabouts zipo zile.
Mm.
Pia kuna request pia sisi tulifanya ya kutengeneza vivutio vyetu katika zile, pia tumepewa hizo access, tunataka tupeke tu michoro.
Mm. Mm.
So ina maana watu wanasema sisi, mimi naweza kajira ni mimi mwenyewe tu sijafanya hiyo. Ila mimi kama mimi mtaa nilipewa nikamwambia nikachagua nataka mtaa upi, wapige pe juu Diamond Platnumz.
2018 hiyo.
Yeah.
Oh yeah.
No?
Kwa mimi tu siyapeleka.
Haujaichukulia serious hiyo?
Ni issue serious sana na naithamini sana. Na kiukweli naishukuru sana.
Mm.
Lakini sasa nilikuwa tu kweli sijaenda kukagua labda mtaa upi nautaka. Lazima utafute mtaa wa kunyoka, sio tu mtaa nyumba nne umekunja. Unatakiwa ni mtaa mtu akianza nao kilomita.
Nadhani umezungumza vitu vingi sana kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea katika kipindi hiki. Lakini kwa sababu pia kuna kitu kimoja umezungumza kwamba hapa, kwa sababu bado kesho ndo tunaelekea kwenye kupiga kura na bado tayari tuko na Mheshimiwa Magufuli, alishawahi kutamani kuona sanaa inaungana kwa pamoja, mnakuwa pamoja, na alishawahi kutamani kuona wewe pamoja na baadhi ya wasanii ambao mnaonekana mko tofauti, mnakuwa sawa ili kufanya kitu kimoja na kuendelea kuikuza sanaa.
Yes. Yes.
Nikizungumza katika wasanii ambao inaonekana kama hamko sawa, wewe mwenyewe utakuwa unanielewa ni kina nani, kina Alikiba na wengine wengi.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo kitu kwako unaizungumziaje?
Kiukweli nitakwambia ukweli wa dhati katika sanaa. Kila kiongozi anapenda iwe hivyo. Lakini ukitaka sanaa yetu ikue lazima vile vitu viwepo. La sivyo watu watarelax. Ukisema leo eti Simba na Yanga wakaungana wakatengeneza timu moja, sasa inakuwa ni mpira wenyewe umekufia hapo hapo. Lazima kuwa kuna vile vitu, lakini katika namna iliyokuwa chanya. Watu wasivichukulie personal. Watu wasitaki tena kuviingiza kwenye mambo ya familia, kutaka kurogana, kuuana, tutaharibu sana. Ile ni kitu lazima kiwe chanya. Kama kuna mwanamuziki fulani, wanamuziki fulani, wote tuende katika namna watu wanashindana creativities, wanashindana namna ya ubunifu. Hivyo ni lazima viwepo. Isipokuwepo hivyo sanaa yetu pia italala, itakufa. Ndio maana hata kule Nigeria unaona kuna kina Davido, kuna kina Wizkid, kina Burna Boy na nini. Of course watu wataingiza maneno yao, lakini nyinyi lazima mjue kabisa target yenu ni ipi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunafikisha sanaa yetu, kuhakikisha kwamba tunavuma, watu wakitutazama na tazama Tanzania na wasanii waliokuwa bora. Yes.
Na okay, nice.
Nimependa hiyo. Kajibu kwenye hali ya uchanya zaidi kwamba bifu ziwepo lakini pawe kwenye hali ya kiuchanya kukuza mziki.
Yeah, kali. Yeah. Ukiwa na akili nyingi ndio unaweza ukaelewa alichokizungumza pia.
The Switch.